Wakati siku za kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu zikiendelea kuyoyoma, hatimaye mhadhiri wa chuo kikuu kishiriki cha Tumaini cha kumbukumbu ya Askofu Stefano Moshi Simko, Mchungaji Dr. Godfrey Malisa aliyekuwa ametangaza kugombea kiti cha urais kama mgombea binafsi, amebadili azma yake na kutangaza kugombea kiti hicho kupitia chama cha kijamii CCK. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moshi, Mchungaji Dr. Godfrey Malisa amesema amefikia hatua ya kugombea kiti cha urais kupitia chama cha jamii CCK baada ya kubaini kuwa katiba mpya haitapitishwa tena mwaka huu, ambapo alitegemea kipaumbele cha mgombea binafsi kingekuwa ndani ya katiba hiyo. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moshi, Mchungaji Dr. Godfrey Malisa amesema amefikia hatua ya kugombea kiti cha urais kupitia chama cha jamii CCK baada ya kubaini kuwa katiba mpya haitapatikana tena mwaka huu, ambapo alitegemea kipengele cha mgombea binafsi kingekuwa ndani ya katiba hiyo.
Ni chama chenye nia ya kuleta mabadiliko ya kweli, tena sasa, sio ya huko mbele.
Na kama atapata ridhaa ya kuwa rais wa Tanzania, nini mtazamo wake katika kukabiliana na vitendo vya rushwa, ufisadi pamoja na umaskini ambao umekithiri hapa nchini?
Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha tunaweka hali ya uchumi wa taifa hili mikononi mwa Watanzania wenyewe. Hamna kitu kinachoumiza kama kuona utajiri wa nchi hii umeshikwa na watu wachache, tena sio Watanzania, watu wa nje. Kwa hiyo kama kweli una nia ya kumkomboa Mtanzania, urudishe uchumi mikononi mwa Watanzania tena haraka sana, kwenye kipindi kisichozidi miaka 2.
Baadaye Mchungaji Dr. Malisa anaeleza mtazamo wake juu ya malumbano ya wabunge yanayoendelea bungeni Dodoma kuhusu sheria ya mafuta na gesi.
Swali ambalo kila Mtanzania anatakiwa ajiulize, vurugu hii, huu utaratibu wa kuleta huo mswada kwa haraka namna hiyo ni kwa faida ya nani?
Mchungaji Dr. Godfrey Malisa wiki hii anatarajia kwenda makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam kuchukua fomu itakayomwezesha kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.